Twakuinua Jehova, twakupa utukufu. Asante Bwana Yesu. Baba, katika jina la Yesu tunakuinua asubuhi ya leo. Umetuleta Jumapili nyingine katika nyumba yako. Hii ni Jumapili, Mungu, ambaye kwa huruma zako tuko hai. Umetupigania, umetuficha kwa mbawa zako. Mungu wetu, inuliwe na upewe sifa sasa na hata milele. Asante maana uwepo wako uko mahali hapa. Kila roho asiyetokana na wewe tunamtangazia hana mamlaka mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. E Mungu wa mbinguni, tunaomba Roho Mtakatifu atembee, tunaomba nguvu za Mungu zitembee. Kila kitu ambacho hakitokani na Mungu kikavunjike na kusambaratika katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana, tunakutolea ibada na tunaomba ukapokee ibada yetu siku ya leo na ukanene na maisha yetu. Tunataka kusikia kutoka kwako. Sauti za wanadamu zinachosha, zinavunja moyo, lakini Bwana, tumekusanyika mbele zako kusikia vile unavyonena nasi kwa hali zetu, kwa wakati huu, kwa majira haya. Bwana, tuzungumzie. Asante Mfalme, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu tunaomba na wote tunasema amen, amen, amen. Basi asubuhi ya leo ninataka kukukaribisha katika ibada yetu ya kwanza katika kanisa la PEFA Kimana. Karibu sana tujumuike kwa ibada hii ya baraka, na kwa wewe ambaye unatutazama ukiwa pale nyumbani ama popote pale unatutazama kwa njia hiyo ya mtandao, na kukaribisha katika ibada hii ya baraka katika kanisa la PEFA Kimana. Jumuika nasi na Mungu atatubariki. Zaburi 95 inasema kuanzia mstari wa kwanza, njooni tumuimbie Bwana kwa furaha, tumfanyie Bwana kelele za shangwe, mwamba wa wokovu wetu. Tuje mbele zake kwa shukrani, tumtukuze kwa vinanda na nyimbo. Kwa kuwa Bwana ni Mungu mkuu, mfalme mkuu juu ya miungu yote. Mkononi mwake mna vilindi vya dunia na vilele vya milima ni mali yake. Bahari ni yake, kwani ndiye aliyeifanya, na mikono yake iliumba nchi kavu. Njooni tusujudu, tumwabudu, tupige magoti mbele za Bwana muumba wetu, kwa maana yeye ndiye Mungu wetu, na sisi tu watu wa malisho yake, kondoo chini ya utunzaji wake. Mshangilie Bwana kwa neno lake la baraka asubuhi ya leo. Leo tuna mtumishi wa Mungu Mchungaji Peter Mokoi ambaye ataenda kutupatia neno la baraka, lakini wakati huu nakaribisha praise and worship yetu, na mahali ambapo umesimama mshangilie Bwana, jiachilie kwa uwepo wa Bwana, maana yeye amekupatia uhai. Na ukiwa pale ambapo unatutazama, jumuika nasi katika ibada hii ya baraka tunapoenda kumsifu Bwana na kumshangilia katika uwepo wake. Karibuni sana praise and worship muweze kutuongoza.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nipungie mkono wako. Haleluya.
Amen.
Tunaenda kusema uinuliwe Yesu, Mungu mwenye nguvu. Haleluya.
Amen.
Haya, cheza cheza mbele za Bwana Yesu. Makofi mazuri kwa Yesu. Haleluya. Cheza cheza kwa Yesu. Cheza cheza mziki mzuri wa Yesu. Piga makofi yako kwa Bwana Yesu.
Pasipo wewe hakuna mwingine, wewe ndiwe wa pekee. Unatawala dunia yote, wala Yesu, Yesu, pasipo wewe hakuna mwingine, wewe ndiwe wa pekee. Imba enzi,
Enzi, mamlaka, heshima ni zako.
Pasipo wewe,
Wewe hakuna mwingine, wewe ndiwe wa pekee.
Enzi,
Enzi, mamlaka, heshima ni zako. Pasipo wewe hakuna mwingine, wewe ndiwe wa pekee.
Dhabihu yangu ya sifa Bwana pokea, na kuabudu na kuheshimu wastahili. Dhabihu,
Dhabihu yangu ya sifa Bwana pokea, na kuabudu na kuheshimu wastahili.
Dhabihu,
Dhabihu yangu ya sifa Bwana pokea, na kuabudu na kuheshimu wastahili.
Enzi,
Enzi, mamlaka, heshima ni zako.
Pasipo wewe,
Wewe hakuna mwingine, wewe ndiwe wa pekee.
wewe, Oh, imba enzi, mamlaka,
Enzi, heshima ni zako.
Pasipo wewe,
Wewe hakuna mwingine, wewe ndiwe wa pekee.
Oh, wewe ndiwe wa pekee.
Wewe ndiwe wa pekee.
Baba, wewe ndiwe wa pekee.
Wewe ndiwe wa pekee.
Oh, wewe ndiwe wa pekee.
Wewe ndiwe wa pekee.
Wewe ndiwe wa pekee.
Wewe ndiwe wa pekee.
Oh, enzi,
Enzi, mamlaka, heshima ni zako. Pasipo wewe hakuna mwingine, wewe ndiwe wa pekee.
Wewe ni wa pekee Bwana, wewe ni mwenye enzi, mamlaka yote ni yako Yesu.
Mwaminifu Bwana uliye mtakatifu, tunakuabudu, tunakutukuza.
My God,
Sante kwa wema wako na uaminifu wako. Sante kwa kusanyiko ambalo Baba Mungu wetu umelileta. Baba, sote tuje kukuabudu na kulitukuza jina lako. Baba, tunakupenda, tunakuhimidi, maana hakuna mwingine kama wewe. Katika jina la Yesu Kristo, wote tuseme amen. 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 Basi naomba mkae. Bwana Yesu asifiwe. Basi ninamshukuru Mungu kwa siku ya leo ambaye ameniwezesha na amenineemisha kuja hapa. Nimepata mwaliko wa bishop wetu, aliniomba nishiriki na nyinyi siku ya leo, na ninamshukuru Mungu kwa huo mwaliko. Sema kwamba mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana kwa kuzidi kunitia moyo kufika hapa. Nimetoka, kwa wale ambao wasionijua, mimi naitwa Pastor Peter Mukoi na nimetoka sehemu ya Iltilal. Sehemu ya Iltilal Karibu na Tsavo West National Park. From here up to there 58 kilometers. Pia nimeoa, niko na mke mmoja na tumebarikiwa kuwa na watoto wawili so far. So we thank God, tumeongezeka, tumebarikiwa na mvulana. Amen. Jina lake ni Promise Lomnyak. Hallelujah. Yeah. Yani tumetunukiwa kibali, ndio maana ya Lomnyak, kutunukiwa kibali. Lomnyak ni kibali. Tumebarikiwa na mtoto anaendelea kukua katika kimo na maarifa, akimpendeza Mungu na wanadamu. Kwa hivyo tuna furaha sana. Anaendelea vizuri, mama yuko mzima, ako sawa kabisa. Tumebarikiwa kabisa, tumejifungua na amani. Wakati huu hakukuwa na changamoto kubwa. Kwa hivyo tuna sababu ya kumshukuru Mungu kwa kutupigania. Kanisa la Bwana kule Ndilali linaendelea vizuri. Tunaendelea kumwabudu Mungu, kumtumikia Mungu, na Mungu ametusaidia na wakati pandemic imekuja, hatujaacha kumwabudu Mungu. Tumeendelea kumtolea Mungu dhabihu ya sifa kila wakati, dhabihu ya ibada kila wakati. Kwa hivyo ninatumai Mungu ni mwaminifu. Kwa hivyo nimetumwa salamu na wapendwa kule Tilal, waliniambia kwamba nije niwasalimie. Pia nilikuwa na ndugu yangu Kisemei, pia ameniambia nikifika hapa niwasalimie. Kwa hivyo pokeeni salamu. Basi nashukuru Mungu, naona tunakimbia na wakati na nitaomba tu nijue ni dakika nitamaliza dakika ngapi. Kwa saa hii ni 9:18, 9:18, na kwa hivyo lazima nijue ni muda gani nitaachia nini hapa. So tutaendelea. Tutaenda kuingia kwa neno la Mungu kwenye kitabu cha Luka, Luke chapter 14 verses 28 to 32. Okay, thank you. Bwana asifiwe sana. So ninaenda kuzungumza kuhusu kulipa gharama kukamilisha malengo yaliyo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kulipa gharama kukamilisha malengo ambaye Mungu ametia ndani ya maisha yako, ama kukamilisha makusudi ama kusudi ambalo Mungu ametia ndani yako, kwa sababu kila mmoja wetu ako na kusudi la Mungu ndani yake, na inachukua kulipa gharama, inachukua kupanga namna ya kumalizia. Maana ni vyema kuanza vizuri na kumaliza vizuri, na kuanza vizuri na kumaliza mzuri inategemea kuketi chini na kupanga, how will it be, kazi itaishaje? Maana hapa tunaambiwa katika maandiko matakatifu kwamba ni yupi maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama kwamba anavyo vya kumalizia, asije akashindwa kumaliza baada ya kupiga msingi, watu wote waonao wakaanza kumdhihaki. Kwa hivyo ni jambo la muhimu sana kama unataka kuanzisha jambo fulani, Mungu ametia kusudi ndani yako, Mungu ametia malengo ndani yako, Mungu ametia maono ndani yako, na inachukua wewe kuketi chini na kufikiria. Kuna mambo ambayo yatakuja katika mawazo yako kuhusiana na kile ambacho unataka kufanya, kuhusiana na kile ambacho unataka kutimiza. Maana Kuwa na malengo sio shida, lakini kutimiza malengo au namna ya kutimiza makusudi ama malengo Mungu ametia ndani yako ndio inajalisha sana. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kuna mambo ambayo utaenda kujiuliza, je, ni lipi ama ni yapi ya kufanya? Jambo la kwanza unajiuliza, ni nini nitafanya kuhusiana na kusudi ambalo Mungu ametia ndani yako? Labda unaweza kujiuliza kulingana na text ambayo iko hapo kwamba kama ni hiyo nyumba ambaye ina bado ama nimepanga ama nimenuia kujenga, ama hiyo taasisi ambayo nimenuia kuanzisha, ama maisha, ndoa, nyumba na kadhalika. Je, ni nini nitafanya na ni kwa nini nifanye jambo hilo? Amen. Ninaenda haraka. Haleluya. Ni nini nitafanya kuhusiana na malengo hayo? Namba 2, kwa nini nianzishe hii mradi? Kwa nini nianzishe hii taasisi? Kwa nini nianzishe hii jamii? Kwa nini nianzishe hii huduma? Jiulize swali. Hiyo ni swali la pili. Jambo la pili ni wapi pa kupandia malengo yako? Ni wapi pa kupandia malengo yako? Hayo ni mambo ambayo unafaa kujiuliza. Jambo lingine unafaa kuzingatia ni wakati. Wakati wa kuendeleza ama wa kutimiza, wakati wa kuanza. Nitaanza lini? Ama itachukua muda gani? Haleluya. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo unafaa kupanga kujua. Na jambo lingine kwamba ni nani ama ni wakina nani uko na wao, uko na akina nani? Je, malengo yako yatahitaji mtu zaidi ya mmoja? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Maana kuna malengo ambayo inahitaji mtu mmoja na kuna malengo mengine ambayo huwezi kutimiliza isipokuwa watu wakiungana. Kwa mfano, hii mradi wa shule, haleluya, hiyo ni malengo ambayo kanisa imekuja kuwa nayo, kwamba sio tu swala la kiroho tumeitiwa, lakini lazima tushike kila eneo ya maisha, kila eneo lazima tuinue. Haleluya. Lazima tufanye jambo lingine kando na jambo la kiroho. Kwa hivyo unajiuliza, ni wakina nani niko na wao? Ni wakina nani watanitia moyo? Ni wakina nani tutakuwa na wao katika nia moja, tutaweza kusaidiana kutimiza malengo ambaye yako ndani ya moyo wangu, ama iko ndani ya moyo wangu, ama iko ndani ya mioyo yenu. Jambo lingine ni itaendaje? Itaenda namna gani? How should it be done? Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kuwa na mipangilio kama hayo ni kitu cha muhimu sana, maana Mungu amekupatia maono, ametia kitu ndani ya moyo wako, lakini inachukua kuwaza na kuwazua itaenda namna gani. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Akasema ya kwamba ni nani kati yenu kwamba anayetaka kujenga nyumba isipokuwa kwanza atakaa aweze kuwaza na kujiangalia na kujihoji kama ako na nguvu ya kutosha, kama ako na rasilimali za kutosha ili kuendeleza jambo kama hili. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo ni muhimu sana upate kujua, maana kuna mambo ambayo sisi kama wapendwa katika Bwana, watumishi katika Bwana, watenda kazi katika Bwana, kuna mambo ambayo yanahitajika ili kwamba malengo yaweze kutimia. Sio tu mambo yanatakikana, lakini hata ili kwamba iweze kufikia, lazima uwe na namna utaweza kuendeleza. Maana sio tu ukae pale useme ndio nimeanza, Kwa hivyo ninaamini Mungu atatimiza, ninaamini Mungu ataprovide bila kuangalia how will it be. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo imani na kutumia akili inatembea pamoja. Haleluya, mnanipata vizuri? Imani na akili inatembea pamoja. Na imani sio kusema nitaacha tu Mungu afanye bila wewe kuhusika. Imani ni kushirikiana na Mungu. Imani ni kutembea na Mungu. Imani ni kuambatana na Mungu ili kwamba kusudi lenyewe liweze kuweza kutimia katika jina la Yesu. Lazima tuwe na mipango ya kufanya, lazima tuwe tuwaze na kuwazua. Ninakumbuka Daudi, ono la kujenga hekalu la Mungu sio kwamba ilikuwa ndani ya Suleimani, ilikuwa ndani ya Daudi. Daudi alikuwa na hilo lengo na akapiga hatua. Aliweza kutafuta rasilimali ambazo zinazohitajika, akapanga kila kitu. Aliweza kumhusisha Mungu, maana kule kumhusisha Mungu katika tukio lako ni hatua ya imani. Haleluya, ni hatua ya imani. Haleluya, sema amen. Haleluya. Biblia imeturuhusu tutumie akili, lakini haijaturuhusu tutegemee akili zetu. Sema amen. So we have to plan how this project will go, how this purpose will go. Hii taasisi itaenda wapi? Kwa hivyo ni vyema uanze na kuendeleza, lakini inategemea kuwaza na kuwazua pia kwako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bila kupanga inaleta kushindwa. Inaleta kushindwa. Inaleta nini? Inaleta kushindwa. Kwa hivyo ni vyema ujue ya kwamba Mungu ametia kusudi ndani yako, na inachukua hatua yako uweze kutimiza. Inachukua jitihada yako. It need your commitment. Kuna mambo matatu ambayo yanaweza kusaidia ili kwamba uweze kutimiza malengo yako, maana malengo yako yanakutegemea wewe ama yanatutegemea sisi. Jambo la kwanza, inahitaji ukakamavu, inahitaji kujitoa, inahitaji. Yesu akasema kwamba isipokuwa atalipa gharama. Kuna watu ambao hata maono yao iligharimu maisha yao ili kwamba waweze kutimiza. Yesu alikuwa na lengo ama na malengo ama na maono ya kufikia mwanadamu. Kwa hivyo ilichukua maisha yake ili kwamba apate kutimiza malengo ya Mungu. Nakumbuka mitume wale ambaye wa kibibilia na hata wengine tu wa kihistoria hawakujali kwamba hii maono ya kufikia mataifa na Injili, kufikia Afrika, kufikia Amerika, kufikia bara zote katika ulimwengu, hawakujali maisha yao. Kile walichojali ni kutimiza malengo ambayo Mungu ametia ndani yao. Haleluya. Hawakuona maisha yao kuwa ni kitu cha kujivunia, lakini kile ambacho walichoshikamana nacho ni kujitoa ama kuwa na commitment ya kusababisha malengo yameweza kuwa vile Mungu alivyotarajia kwetu. Nataka nikwambie jambo lingine kwamba Mungu anapotia malengo ndani yako hatarajii ushindwe, anatarajia ushinde. Maana alianzisha kazi njema ndani yako, yeye ndiye atakamilisha.
Haijalishi changamoto zitasimama kiwango gani, haijalishi maadui watasimama kiwango gani, haijalishi misemo yatasimama kiwango gani, kile kinachojalisha, alianzisha maono ndani yangu, alianzisha mradi ndani yangu, alianzisha taasisi ndani yangu, alianzisha kampuni ndani yangu, alianzisha familia ndani yangu, yuko pamoja nami na atanisaidia na atanitia nguvu na atanipa yote ambacho kinachohitajika hii kazi ipate kutimia. Haleluya, haleluya! Na si ajabu Zerubabeli wakati ambapo alipoanzisha kujenga tena ama kuimarisha tena, maana kuna watu ambaye waliitwa na Mungu. Haleluya! Kwa mfano Daudi aliitwa na Mungu apate kujenga hekalu na kuchunga kondoo wa Bwana, na Mungu aliweza kusimama naye. Wengine kama vile akina Josia, wengine kama vile akina Zerubabeli, wakati ambapo maadui walijaribu kupiga piga hekalu la Mungu, nataka nikuambie bado hekalu la Mungu limesimama imara. Haijalishi imepigwa pigwa kando, haijalishi imepigwa pigwa ukuta, haijalishi imepigwa pigwa mabati, lakini kilichojilisha ni kwamba alianzisha kazi njema, yeye ndiye atakamilisha. Kwa hivyo usitie shaka wala usiogope, hata kama pande zote inaweza ikawa unadhikika, hata kama pande zote unapokea upinzani, maana Mungu anajua kila wakati akikuita, naye shetani anainua pembe ili kusimama na wewe. Lakini nataka nikwambie, jipe moyo, songa mbele, piga moyo konde, maana Mungu yuko upande wako, atakusaidia, atakupa kibali, atakupa rasilimali, atakupa watu, atakupa waombezi, atakupa kushika mkono, maana anajua ya kwamba ukiwa peke yako hautaweza, lakini maadamu Mungu yuko nawe utaweza. So you can. You are not weak. You are strong. The challenges that are facing you is not a sign that you are weak, but it is a sign that you are strong. Hallelujah. Be strong in the Lord. Bado tutamtumikia Mungu hata kama kuna hii corona. Tutaendelea kumtumikia Mungu. Tutaendelea kuwasha moto katika madhabahu. Tutaendelea kuinua viwango vya utumishi. Tutaendelea kuinua viwango vya ibada. Tutaendelea kuinua viwango vya kujitoa. Tutaendelea kuinua viwango vya kulipa gharama, maana Mungu yuko upande wetu. Anasema kwamba nitalijenga kusudi langu, wala malango ya kuzimu haitashinda. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema sana. Haleluya. Tunasonga mbele. We are still moving forward toward our destiny. We don't lose the focus. We remain focused in the name of Jesus. We will never allow to be diverted. We are not going to be allowed to be diverted. We are not going to be diverted by the cares of this life, by the worries, by the fears, by the signs of this world. But we remain focused to our cause. We remain focused to our purpose. We remain focused to our destiny. We remain focused to Christ. We remain focused to eternity. In the name of Jesus. Hallelujah. Can you speak to yourself that I am more than unbreakable?
I am more than a conqueror and I will do all things through Christ who strengthened me. I've been equipped to complete my course. I want to tell you today, whenever God call you, equip you. Hey, equip you. You have been equipped. You have been prepared to face the challenge. To face the challenge. Hallelujah. Kwa hivyo usiogope mpendwa. Jipe moyo. Usiogopeshwe. Mwangalie Yesu. Utamaliza salama. Utamaliza mwendo. Haleluya. Kuna watu ambao wamemaliza. Akina Paulo alimaliza. Alisema mwendo nimeumaliza. Sikupiga mbio bure. Haleluya. Sema amen. Si ajabu alisema kwenye kitabu cha Filipi 1:6 kwamba niliaminilo ndilo hili, kwamba alianzisha. Mimi ninaamini huyu Mungu aliyeniita. He is more than enough for me. He is more than enough. I should not have any stress, but I will always remain to believe on God and also plan on how the things will be. Sema amen. Mungu awabariki sana. Mungu ni mwema sana. Mungu ni mwaminifu. Tunasonga mbele. Najua tunaenda vizuri, maana niko na muda tu bado. Bwana asifiwe sana. So jitie moyo sana. Mungu ni uko upande wako. Mungu atakusaidia. Mungu atakuwezesha. Unapomwamini Mungu na unapopanga, unashirikiana na Mungu. Lakini unapomwamini Mungu peke yake na upangi, hakuna jambo lolote unalolifanya, unanyoosha miguu tu. I'm telling you, wewe utakuwa na stress in future. Lakini mtu ambaye anayemwamini Mungu na anapiga hatua ya imani, akiendelea kumwamini Mungu, ampatie mawazo, anasema kwamba mkabidhi Bwana kazi zenu, kabidhi Bwana kazi yako, na Mungu atakuthibitishia malengo yako, na Mungu atakuthibitishia mawazo yako, na Mungu atakuimarisha, Mungu atakufanya sawa, Mungu atakutia nguvu. Kwa hivyo I want to tell you today, hallelujah, first of all you have to sit down and think how the life will be. Sema amen. Wengi wa watu wetu wanamaliza vizuri, ama siku za uzeeni zikifika wanaanza kuwa na hofu, wanaanza kuwa na hofu, hawataendelea kupokea mshahara kama vile walikuwa wakipokea kila mwisho wa mwezi. Nataka nikwambie, Mungu amekupatia pia wakati kama mojawapo ya rasilimali ambayo unafaa kutumia ili kwamba upate kuhesabu wakati ambao uko nao, because every assignment inaendanisha na wakati wake. Kila kusudi linaenda na wakati wake. Maandiko inaniambia kwenye kitabu cha Zaburi 13:36 ya kwamba baada ya Daudi kulitumikia kusudi la Mungu, aliweza kulala, aliweza kutumikia kwa wakati ambaye Mungu aliweza kumpatia. Kwa hivyo tumia wakati wako vizuri na utumie kile ulicho nacho vizuri, maana opportunity come and opportunity come and go. Na kila mtu anakuwaka na nyakati za kutembelewa. Labda kuna mtu anaweza kusema kwamba Mungu ametia, yani nimekuwa ninataka kuimba, nimetaka kutoa album, lakini nimekosa mkono. Wacha nikwambie, Mungu anapokuita, Mungu anapokuita anakupatia support, anakupatia mkono, hata kama kwa kitambo kidogo yawezi ikawa unapitia, lakini kuna wakati Mungu anaachilia neema fulani, na hiyo neema ikija, ninakushauri ndugu, ninakushauri dada, tumia hiyo neema, itakusaidia ukutana na hiyo neema ya wakati mwingine. Sema amen. So may the Lord bless you so much. Nataka ninaombe kwamba Mungu atakuwa pamoja nanyi. Najua kwamba don't bury your dream.
Usizike, usizike. Yamkini unaona kama ndoto zako zimekufa, malengo yako yamekufa, lakini kama ni kweli yamekufa, ninakwambia usizike, maana bado zitafufuka, bado zitafufuka. Hata kama umekata tamaa. Kuna watu ambao wako na makusudi lakini wamekata tamaa. Mambo yamekuja, mabaya yakakuja na akawakatisha tamaa. Lakini nataka nikwambie kuna ng'ambo ya shida. Usiangalie shida, mwangalie Yesu. Yesu atakuondolea hiyo milima imesimama mbele yako. Mungu atakuondolea hizo vipingamizi. Mungu ataenda kupigania vita vyako. Vita si vyako, vita ni vya Bwana. Ushindi ni wako. Sema amen. Mungu ni mwema sana. Naomba tusimame kwa miguu yetu. God bless you so much. Naamini Mungu ataenda kuwapigania. Mungu ataenda kuwapanua mipaka. Najua kwamba kuna mambo mko naye, lakini mnaona kana kwamba hii hali imewakwaza, lakini hamkwaziki. You are not going to be kwazikas. Hamtakwazikas. Sema sitakwazikas. I will not be kwazikas, but I will embrace the faithfulness of God. For God will never deny himself. He remained faithful at his word. God bless you so much. Tumwabudu Mungu kifupi, alafu tupate kuomba na niweze kutamatisha kwa jina la Yesu. Mungu ataenda kuwabariki. Mungu ataenda kuwapigania. Hata kama kuna magonjwa, kuna hali ambayo unapitia hata ya maumivu, kuna hali, kuna mambo ambayo yanakusonga, lakini nataka nikwambie utapenya, utapenya. Sema nitapenya. Nitapenya. Amen.
Hallelujah. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana,
Najua Bwana anatengeneza njia,
oh,
anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Oh, najua Bwana
Najua Bwana anatengeneza njia,
anatengeneza, anatengeneza,
anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Oh, najua Bwana, oh, anatengeneza, yeah,
Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Yeah, najua Bwana
Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza
anatengeneza, njia kwa ajili yangu. Oh, najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa maisha yangu. Nitaona kesho, maana huyo Bwana anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana,
Najua Bwana
najua Bwana
anatengeneza njia,
anatengeneza
anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Oh, najua Bwana
Najua Bwana anatengeneza njia,
anatengeneza, anatengeneza
njia kwa ajili yako.
Hallelujah. Baba wetu, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa uaminifu wako. Tunakushukuru Mungu wetu.
Maana u mwema, mfalme amani. Asante kwa wakati ambao Bwana umetupatia. Asante kwa wito ambaye Bwana umetuitia. Asante kwa sababu ya majukumu ambaye Bwana umetia ndani yetu. Baba Mtakatifu Mungu, Bwana unatuambia tukuamini. Bwana unatuambia tusiogope. Bwana unatuambia tupige moyo konde. Bwana unatuambia utasimama nasi. Bwana unatuambia utatushika mkono. Oh my God, tunasema ni asante, maana kile umeanzisha ndani ya kila mmoja wetu kwa makusudi ambaye Baba umepanda ndani ya roho zetu, umeweka ndani ya mioyo yetu, Baba, yatatimia. Ninawaombea wapendwa hawa, watie nguvu Jehova, katika jina la Yesu. Wanahitaji rasilimali, wanahitaji fedha, wanahitaji afya, wanahitaji uguso, wanahitaji kutembelewa, wanahitaji kuvikwa nguvu, wanahitaji Jehova, wako na mahitaji, wako na mambo ambaye Bwana, wako na malengo ambaye Bwana iko ndani yao. Na hivyo Mungu, naomba Bwana ukawaguse katika jina la Yesu. Yamkini kuna wagonjwa, ninatamka uponyaji katika jina la Yesu. Kila pepo ya magonjwa, kila pepo la uharibifu, kila pepo la maradhi, tunasimama kinyume na kila kazi zote za adui, kila vikwazo tunavunja hizo vikwazo katika jina la Yesu. Na natangaza ya kwamba Mfalme Bwana, tutakuwa miji isiyokuwa na boma, maana boma ni wewe. Bwana, simama na watu wako kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa ajili ya kanisa, naliombea baraka, naliombea neema, naliombea kibali, naliombea upenyo. Baba, fungua milango kwa utukufu wa jina lako. Baba, tunaomba na kuamini. Amen. God bless you so much.
Amen, amen. Thank you so much Mchungaji Mukoi kwa neno hilo la baraka. Tuhesabu gharama kabla ya kuanza kujenga, na Mungu atatimiza kusudi lake ndani yetu. Amen. Cha kutia moyo ni ya kwamba ukihesabu gharama na uone ya kwamba hauna huo uwezo, kuna yeye mwenye huo uwezo. Pia tumeambiwa ya kwamba angalia ni nini unachokihitaji. So ni muhimu, maana wakati unapogundua hiyo gharama, basi utajua nini unahitaji. Nahitaji kufunga, nahitaji kutafuta Mungu zaidi ya kawaida, nahitaji kuangalia, Mungu atakusaidia, uta accomplish purpose yako ndani ya Mungu. Basi tunashukuru kwa sababu ya hilo neno la baraka. Asanteni sana Praise and Worship. Naomba kwaya wakuje mahali hapa waweze kutupatia wimbo moja, alafu baada ya hapo tutaweza kusikia matangazo, na baada ya hapo watatupatia wimbo ya pili tukitoa sadaka yetu na tukiwa tunamalizia ibada hii yetu ya kwanza. Mungu akubariki sana kwa kuweza kufika katika ibada hii yetu ya baraka ya asubuhi ya leo. Neema ya Mungu iweze kuwa juu yako. Ninataka pia kusema wakati kwaya wanapokuja ya kwamba ninashukuru Mungu kwa sababu ya wale ambao wameendelea kutoa dhabihu ya kuweza kuwakilisha pledge zao. Mungu awabariki sana. Tayari tumeishatoa deposit kwa sababu ya kile kiwanja. Situmshangilie Mungu kwa sababu ya hiyo hatua. Tulikuwa tunamwamini Mungu tuweke alama ili tusiweze kuipoteza, lakini tunahitaji na wewe basi uweze kuendelea kutoa sacrifice kwa ajili ya utukufu wa Mungu ili tuweze kukimiliki kiwanja hicho kabisa. Na Mungu awabariki wote ambao wametoa their sacrificial giving hata kwa sababu ya kupanua kazi ya Bwana. Mungu awabariki sana. Basi kwaya yetu, wakati utakuwa ukitayarisha matoleo yako, na kama pia unatuangalia kwa njia ya mtandao, kuna namba ya account ambayo inakuja hapo kwa screen. Kwa hivyo unaweza pia ukaweza kutoa sadaka yako ama fungu la kumi katika account hiyo ambayo itaonyeshwa mahali hapo. Na wewe wakati huu, sadaka sio accident, sio ajali. Unamtolea Mungu sadaka ambayo umeongozwa kutoka ndani ya moyo wako. Ukiangalia yale Mungu amekutendea, ukiangalia vile amekupigania, basi Roho Mtakatifu atakuongoza ni nini kizuri unastahili kumtolea Mungu. Shika fungu lako la kumi, mwabudu Bwana with your tithe.
Fungu lako la kumi muabudu Bwana, sadaka yako mtolee Mungu, na Mungu wa amani ataenda kukubariki. Wakati huu tunaposikiliza hii wimbo ni wakati wa kutayarisha sadaka yetu. Mungu awabariki. Bible study yetu ya Alhamisi ni ya baraka sana. Ninafundisha, nilianza Alhamisi iliyopita kufundisha kurudi mara ya pili kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na nitakuwa nafundisha hiyo matukio ya kurudi. Ni nini inayo surround kurudi kwa Yesu? Ni nini tunafaa kufanya kwa ajili ya kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo? Usikose Bible study ya Alhamisi hii saa 9 hadi saa 10:15. Karibu na tutabarikiwa na Mungu. Basi wakati huu shika matoleo yako niyabarikishe mbele za Mungu, alafu tutakuwa tunatamatisha kwa wimbo wa mwisho. Baba, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu, mwana wa Mungu uliye hai, na kuinua na kutukuza, asante maana ya ibada hii ya leo, ibada ya kwanza, uwepo wako ambao umekuwa pamoja nasi. Asante Mungu kwa sababu ya watu wako Mungu ambao umewaleta kwa hii ibada. Jehova Mungu, nawaombea wiki hii iwe ya baraka juu ya maisha yao, nawaombea uso wako ukang'ae juu yao Mungu. Ninakemea kila hila ya shetani kinyume na mmoja wa hawa, nakemea kila roho ya mauti katika jina la Yesu Kristo. Nawatangazia uzima, nawatangazia afya njema, nawatangazia utele wa Mungu, milango yao ikafunguke. Bwana wa mbinguni, nawatangazia ya kwamba utafanya njia pasipokuwa na njia. Bwana wa mbinguni, utawaongoza, na wiki ijayo watakuja tena mahali hapa wakiwa na sababu ya kusema Bwana amekuwa nami. Mungu, ninawaombea baraka zako. Haijalishi kinywa ambacho kimetamka chochote kinyume na wao, mbele ya madhabahu haya kama mtumishi wako, na watangazia baraka zako ambazo hazina majuto na haziongezi majonzi. Na hata wakati huu Bwana, unaona vile ambavyo wamejitoa kusimama na kazi yako, mafungu yao ya kumi, sadaka zao Mungu za aina mbalimbali. Mungu ametubariki hata kama watumishi wako wamejitoa mfalme kwa ajili ya mradi wa hapa kanisani. Wamesacrifice. Mungu wa majeshi, naomba baraka zako. Naomba ukafungue milango ya kifedha. Naomba miradi yao pia ikakwamuke na ikasonge mbele, haitasimama, maana utaprovide kwa njia yako ya kiungu. Asante Mtakatifu Mungu wa majeshi uliye hai, na kuinua na kukutukuza, maana wewe ni mwaminifu. Katika jina kuu la Yesu Kristo mwana wa Mungu tunaomba na wote tunasema amen, amen.